Mimi kama mtu muhimu, kama mtu wa Western Province, mimi nataka kuongea hivi. Tuko na kijana wetu pale Shupavu mwenye wanasemanga ati yeye anavuta bangi, lakini akiwa anavuta bangi ndiye anafanya kazi kuliko wale watu wenye wafuti bangi. Mtu anaitwa PK Salasya. Anavuta bangi lakini anafanya kazi. Mimi naambia PK Salasya, saa hii wewe umeshasimama. Wewe uko na umaarufu. Saa hii wewe Kakamega County. Wacha zile ma skeleton zenye ziliwekwa pale, zenye zilikuwa zimetoka, zenye zilikuja na ODM, ati zao ndio zilikuwa zinafikiria zikiongea Western, ati watu wanawasikia. Saa hii nataka kuambia PK Salasya, nataka kuambia Natembeya hivi. Saa hii msimame imara. Saa hii tutaki chama ya ODM kukuwa inatusumbua Kakamega County. Tuko pale na goons anaitwa nini? Ferdinand Barasa. Kazi yake ni kutembea na magoons. Hakuna maendeleo anafanya Kakamega County. Sasa hii chama ya ODM Kakamega County itolewe iende Kiandanga. Sasa hii tunataka mayouths wenye wako Kakamega County tushikane, tukue kitu kimoja, tujue ni nini tunafanya, si kufuata watu wenye walianza kitambo na wamekuja wakiwa wanaendelea wanatetea tumbo zao, si ati wanatetea wananchi. PK Salasya sasa hii amefungua KMTC pale nini Mumias. Ni mheshimiwa mgani Western mwenye ametoka na chama ya ODM amefanya maendeleo Kakamega County? Kama si Wycliffe Ambetsa Oparanya na akatoka akaenda. Akakuja akapatiwa nini? Akapatiwa CS ya nini? Ya kudai Hustler Fund. Sasa hii mbunge mwenye anafanya kazi Western ni Kakamega County. Na anatoka Mumias East. Ni mtu anaitwa PK Salasya. Salasya peke yake ndiye anafanya kazi Kakamega County. So huyu jamaa mimi naambia PK Salasya, shikaneni na tembea. Tembeeni Western, tembeeni Western yote. Mobilize kila mtu. Hatutaki chama ya ukora kwa nini Western. Saa hizi sisi walio tumeshaamua. Hatutaki chama inajiita ODM Western. Wewe ni mbunge, baadaye wewe ni mbunge juu uliinuliwa mkono na Raila, saa hiyo huwezi ukafanya maendeleo. Ati juu mshahara yako ukishapata, unajua kuna mtu aliniinua pale mkono, nafaa afanye maendeleo, nafaa nimpelekee pesa kila siku. Na watu wa kaunti yako ama sub county yako hakuna kitu unawafanyia. At least PK Salasya alikuja na chama ya DAP na mheshimiwa nini Eugene Wamalwa na akapita nayo. Saa hii huyo ndio mtu tunajivunia Western Kakamega County kama kijana. Tutaki wale mabroka wenye walikuja kuchukuliwa kama wakina Ndindi Mwale wenye walichukuliwa wakaweka kwa committee, sijui wakina nani, wale watu wenye hawajui maendeleo ni nini. Kazi yao wakishaingia kwa government, ati wakishaambiwa wewe unaweza fanya hii kazi, ndio wanaanza kubweka baadaye. Wanaona ule mtu mwingine ndio mbaya. PK Salasya si mbaya. Ndio tunataka vijana kama hao. Sasa hii mayouth ndio wanafaa washikane vijana. Sasa hii uongozi inafaa ikuwe ya vijana, si wazee. Wazee nyota zao zilishapotea kitambo. Nyota zao zimeshachukuliwa na wale wenye walikufa. Sasa hii tunadili na wale viongozi wenye wanaona mbele. Hatutaki kudili na chama yenye hata ituletee matunda Western. Tuseme Western sasa hii tuko na matunda gani tumepata Western? Kakamega County tumepata matunda gani? Ile wakati ya 2022 mtu akikuja Raila mwenyewe akifanya campaign akasema akiwa nini, CS wa kwanza mwenye atachukua Kakamega County atakuwa nani? Atakuwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Atampatia CS ya Treasury. Sasa ile vile aliyejua ameshaanguka ama ameibiwa, akaingia akaenda Serena Hotel akalipwa pesa huko, akakuja akanyamazia hiyo story. Sasa ile aliingia kwa serikali, siasa alipatiana wapi? Alipatiana kwa Badi. Akasahau hii kitu alikuwa ameambia Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na Wycliffe Ambetsa Oparanya amefanya maendeleo, alikuwa anafanya maendeleo Kakamega County. Sasa hii mtu mwenye amekuja amefuka pale Kakamega County kama PK Salasya anafanya maendeleo zake, ndio wanaona ni mvuta bangi. Heri mtu mwenye anavuta bangi kuliko ule mtu mwenye anaenda kwa kanisa anaomba kila siku. Sisi hatutaki viongozi, tutaki chama yenye haituletee maendeleo Western Province. Mimi naambia juzi PK amekuwa Busia, akaenda Bungoma, akaleta vijana pamoja. Akaenda, tunataka aende Trans Nzoia, akutane na Natembeya, washikane, waweke walio pamoja. Sasa tuko na kingpins wenye wanakuja. Kama ni Natembeya, Natembeya atakuwa kingpins wa Western. Sasa tutaki matumbo clat kama wakina Wetangula, wakina Mudavadi, Watu wenye waliingia pale kwa serikali State House ni kuosha vyombo na kukula kule. Hakuna kitu wanafanyia watu wa Western. Sasa sisi tunataka kama ninatembea atakuwa kingpin. Sasa hii matumocrat au wengine waende wakiendanga au ni takataka zenye tunajua Western ni kama scrap zenye inafaa ziende zipimwe. Tunataka viongozi wenye wanajielewa. Alafu unakuja unapata Mluya tu mwenyewe mwenye ako na akili timamu anafaa ajue saa hii Waluhya inafaa tukue kitu kimoja. Lakini saa hii wanasema lazima tutembee na hii chama, tutembee na serikali, tutembee na ODM. ODM tunatembea na imekuletea matunda gani? Kila siku ni kubweka kubweka na hakuna kitu ODM imekuletea kwa meza ukakula. Wale watu wote wenye walikuwa ODM na walikuwa against na chama ya ODM wako nje, sasa ndio wale wanateswa. Wakina nani? Wakina Babu Owino sasa ndio wanateswa sasa hii. Hakuna kitu walipata kwa hii nini? Kwa hii nini? Kwa hii government. Hakuna kitu alipatiwa pale ya maana. Lakini zile ng'ombe zenye zilikuwa zinabweka kama Badi, kama kinani huyu nani? Opiyo Wandayi, kama akina Joho. Hakuna kitu sasa hii wanaongea, wamenyamaza. Lakini wakina Babu Owino wenye walikuwa wanapigania wakijaribu hii chama ya ODM iende mbele, sasa ndio wanaonekana takataka. Kwa sababu gani? Juu kuna mtu anaangalia wazee, haangalii mavijana. Sasa hii mayouth vijana, mimi nawaambia hivi, naambia wale viongozi sasa hii mavijana, bwana, msimame na msimamo, msifuate hao wazee. Hao wazee kuna kitu mahali wanawapeleka. Sasa hebu jiangalie nyinyi wenyewe. Kuna watu wanalia mashida huko nje, alafu mtu akiingia kwa uongozi, wale watu wenye walikuwa wanapigania wanaenda mpaka maandamano, wanapigania, wanataka tupate haki yetu. Sasa hivi wao ndio wanaonekana ni takataka kwa hii chama ya ODM. Ndio kwa sababu nataka hii chama ya ODM itoke huko Western. Na Babu Owino naye asimame na chama yake, si lazima akuwe kwa hii chama ya ODM. ODM ni mali ukiingia wewe ni kama uko na laana. Ukiingia kwa chama ya ODM wewe uko na laana already. Juu ya nini? Hakuna kitu unapata. Mtu anaangalia mzee mwenzake. Lakini ule kijana mwenye ako na sauti hataki kumwangalia. Then mnatuambia nini? Heri Western chama ikuwe ni moja, ikuwe ni DAP. Na kama wewe ni Mluhya una support serikali, wewe baki na serikali na chama ya ODM. Hakuna mahali itakupeleka. Sasa hii ni kufunguka akili. Chama hakuna mahali chama inatupatia kitu kwa nini, kwa meza. Mimi nasema nikirudia, PK Salasya na Natembeya, shikeni Waluhya vizuri, vijana wote muweke pamoja. Hii chama ya ODM itoke Western. Mnanyima vijana, alafu tena mtu akikuja anakuambia, mzee anakuja anakuambia ati uongozi wa vijana ni wa kesho. Wa kesho na sasa uongozi ni wa saa hii. Mimi naambia PK Salasya, simama na hiyo msimamo, na sisi tuko ready kama Waluhya tunakusupport 100%. Heri vuta bangi lakini unafanya kazi. Asante.